Matukio Live TV habari.
Isije ikaonekana kwamba sisi ni kikwazo kwa mikutano, kutokufanyika kwa mikutano au mikusanyiko ya kisiasa ambayo imeruhusiwa kisheria. Na kiongozi wa nchi, huo ndio mwelekeo wake. Katika kulinda mikutano ya hadhara, lazima tujitahidi kuepuka kuwa chanzo cha vurugu kama nilivyotangulia kusema, lakini badala yake ni kwamba busara na hekima zitumike kutatua migogoro na migongano ambayo inaweza ikatokea wakati wa utekelezaji wa maelekezo hayo. Kuepuka matumizi ya nguvu bila sababu na kupita kiasi, lakini pia kuepuka lugha za kejeli na kuonyesha ushabiki wa kisiasa. Kila mmoja anaweza akawa na mrengo wake wa kisiasa, lakini mrengo huo unapaswa ubaki nao mwenyewe ndani ya nafsi yako wakati wa utekelezaji wa majukumu yako ya kusimamia mikutano hii na mikutano mingine. Basi unatakiwa ushabiki wako uweke pembeni, badala yake uangalie sheria inakuelekeza kufanya kitu gani, kwa sababu ukishaweka ushabiki maana yake utakuwa bias.